Yes, basi kama kawaida, nafasi ya pili tulipoishia ndipo tunapoendelea,
다른 걸로.
와.
아니, 완전히 다른.
ambapo mwamba leo hii alikuwa anahitaji kufanya show hapa, kwa alikuwa anahitaji kufanya mazoezi kadha wa kadha.
맷돌 손잡이를 뭐라고 부르는지 아세요?
Watu walikuwa hapa kwa ajili ya kuweza kuangalia ni kitu gani ambacho anatakiwa kufanya.
내가 이거
Sasa huyu mwamba, kitu ambacho kimetokea ni kwamba mwamba anafanana sana na Jisoo, na Jisoo ni moja kati ya mtu mkubwa kwelikweli.
이걸
Hivyo watu wengi walihitaji kumtumia yeye ili kuweza kuteleza kidogo katika biashara zao. Ikabidi atoke mwanamke mmoja ili aende kumuelekeza ni jinsi gani anahitajika kuigiza hapo.
까는 게 나아.
로미오, 누가 당신을 여기로 인도하셨나요?
Romeo, ni mtu wa aina gani ambaye amesimama hapa mbele yako?
여기로
Ama ni mtu ambaye anakupenda wewe?
사랑해요.
Anasema sasa sikia, wewe ni mtu ambaye mimi nakupenda na moyo wangu upo kwako wewe tu.
당신을
나의 이
Hata mimi pia nakupenda kwa moyo wangu wote. Hilo linafahamika kabisa hilo.
거룩하면
Mwamba ana mapepe kweli kweli.
부드러운 입맞춤.
Ukiona hata ukija kwenye lips hapa nakukubali kinyama, yani kwa ajili yako yote. Sasa mwamba anaboronga kweli kweli.
죄송합니다.
Samahani kama nitakuwa nimeenda vibaya.
I need somebody else.
Yes, kitu nzuri kabisa mpya. Kwa hiyo mwamba kuigiza jui, ingali kwamba ameweza kufanana sana na mtu mmoja maarufu kweli kweli. Mwamba hicho kitu kinamkera sana mpaka inampelekea kuweza kuichukia sura yake kweli kweli. Anajutia ni kwa sababu gani ameweza kufanana na superstar wa namna hiyo, mpaka anakuwa anavaa maski. Kipindi hiyo corona ilikuwa bado hata haijafika, ilibidi awe anavaa maski ili watu washindwe kumuona. Anakumbuka kitu kimoja akiwa amekaa pale.
괜찮아. 뭐 어때? 괜찮아. 그럴 수 있어.
Anamwambia usijali, ni sawa tu, yote yanaweza katokea. Unajua ninaweza kufanya kila kitu, lakini melodrama siwezi. Anasema sasa sikia, ni sawa tu, ni sawa.
응.
Unajua wewe, nikwambie kitu kimoja.
네가 있잖아.
Wewe una silaha yako moja ya siri. Silaha yangu ya siri ni silaha gani?
나 아까 나한테서 큰 가능성과 희망을
Niwe tu mkweli ni kwamba wewe kufanikiwa ni rahisi sana tu, labda ufeli wewe kama wewe, kwa sababu ni wewe tu uweke nywele zako vizuri na utaonekana kama Jisoo vizuri kabisa, na unaweza ukatumia huko kufanana na Jisoo kwa ajili ya kuweza kufanikiwa kimaisha, utatoboa.
받까도 네. 응?
Donjuni, utatoboa. Kamwambia sikia, yani sura yako inatakiwa yani uweke iwe kwanza. Sikia, kwambia kitu kimoja, ushafanana tayari, ushafanana na huyo mwamba.
스스로 뺀 그냥 막을 아끼는 거야. 오.
Kwa hiyo ukiact kama huyo mwamba unaweza kumuibia mashabiki. Unatakiwa kutumia hiyo kitu kwa ajili ya kuweza kufanikiwa. Sijui unanielewa ni kitu gani namaanisha wewe. Mwamba alikuwa anawaza kitu ambacho alikuwa anashauriwa. Mwamba akaishia kucheka tu. Sasa mwamba sasa, kitu inayotokea ni kwamba sasa natokea hadi kumchukia huyo mwamba sasa.
난 왜 이렇게 생긴?
Kwa nini mimi sura yangu iko namna hii? Mwamba anachukia kabisa hadi sura yake. Lakini ndio hivyo, tayari amezaliwa akiwa amefanana sana na huyo mwamba. Basi tunaachana na hiyo sehemu, tunakuja hapa, tunakuja kwa bibie baada ya kuweza kufanya lile zoezi lake.
세상엔 정말 다양한 중생들이 살아가는구나. 성불들 하셔야 될 텐데.
미안해. 너 힘들게 예불도 빠지고 왔는데.
Bibie akamwambia, naomba nisamee, unajua ni kwa sababu yangu nimeweza kufanya sehemu yako ya ibada iweze kuonekana ya ajabu leo hii.
아니야. 나
Akamwambia sikia, hapana, wala tasijali.
됐어. 아이고, 이제 정리하고 얼른 가야겠다.
Unaweza ukaja nyumbani leo usiku, nitakuwepo.
언제 그만두게.
Vipi, utaacha lini kuweza kuchukulia uangalifu sana na masuala yako ya huo ugonjwa wako?
정리해야지.
Sijui unatakiwa kurelax hata mara moja eti.
3천.
Basi bibie kitu alichokifanya alibaki na picha ya yule mwamba.
Basi tunatoka huko tunakuja huko.
달라지면 되는데.
Mwamba alikuja hospitalini na kuweza kuomba kwamba ise, ninahitaji mimi kuweza kubadilishwa sura, sihitaji sura yangu hiyo ya namna hii.
그게 말처럼. 왜
Wakamwambia ni dola milioni 30.
그래요?
Amini ni milioni 30 ambayo inaweza ikakufanya wewe uweze kubadilisha sura yako. Akamwambia sihitaji tu kuwa handsome, ninahitaji tu niwe tofauti kabisa, yani niwe tofauti na huyo mtu.
상관이
Yani sihitaji, nahitaji utofauti na huyo mtu, sihitaji kufanana naye hata mara moja.
없는 게요. 어? 무슨 지점토 뭐 똑.
Akamwambia sikia, plastic surgery sio kitu ya kuchezea chezea eti.
이거 봐봐. 이게 다 어? 의술이자. 어?
Basi kabidi aweze kumuonesha ni jinsi gani ambavyo ataweza kumfanya aweze kubadilika asiwe sawa.
당신 어떻게 더 못생겨지게 성형을 해요?
Basi Mwamba alikuwa anamwambia mimi nashindwa kuelewa ni sababu gani haswa ambayo inakufanya wewe uweze kukataa sura hiyo kati kila mtu anaipenda. Basi Mwamba ikabidi aende kudesign sura yake ambayo yeye ndo anaiona sahihi. Yaani anataka kuwa mbaya asifanane na huyo superstar kabisa, yani ni anamchukia ni aje? Yeza. 0653404576 unanipata WhatsApp. Yes, na pia nitakuwa naweka hapo chini linki ya grupu la Telegram. Unabofya hiyo linki unajiunga Telegram. Lakini mpaka uweze kufanikisha kujiunga, hakikisha umedownload Telegram na kujiunga kabisa, kisha unabofya hiyo linki, unakuwa unaweza kuingia vizuri kabisa. Unajiunga pale kwa ajili ya kuweza kupata movies ambazo zinashindwa kukaa hapa YouTube. Unazipata pale nyingi sana, trailer za movie nyingi sana. Na post hata movie hata 19 pale, episode 19. Ukizipenda unanicheki zipo kama kawaida na kupatia, yani ni vizuri kabisa.
있어.
Basi Mwamba alikuja moja kwa moja mpaka hapa nyumbani akasema ni milioni 30.
아이, 3천만.
Yani milioni 30 hivi iko poa kabisa.
사고.
Mwamba yupo nafikiria juu ya kuweza kubadilisha sura yake. Huyu mshikaji wake ikabidi aokote karatasi. Oya, ni kitu gani hiki ambacho unakifanya hapa?
응? 이 미쳤네, 애가.
We, hivi una uchizi umeanza kukuingia wewe sasa?
형은 좋겠어.
Unasikia yangu?
그래서.
왜?
Kikweli mimi nachukia hii sura. Akasema kwa sababu gani?
내 코대 이거 좀, 어?
Ina maana unataka kufix pua yako kidogo ili iweze kuwa tofauti kidogo au?
네.
Anasema sikia, niko serious, ninahitaji kuwa tofauti na huyo mwamba. Sihitaji kufanana naye hata mara moja.
알자.
Nishachoka hizo, kila siku mimi ninapoamka kila siku ni yeye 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 yeye.
얼굴
Sihitaji, nahitaji kubadilisha sura yangu.
라고
Mpuuzi, unataka hadi kubadilisha sura yako kwa ajili ya mtu tu?
시는
Unataka kujitengenezea mambo ya ajabu.
별로.
Hapo sikia na usha, yani umezaliwa wewe kwa ajili ya kuweza kupiga hizi issue za melodrama.
들어가고 있잖아.
Majiso unakuwa na mambo ya kipuuzi kweli kweli. Yaani mimi nianze kuigiza?
야,
Nifanye tena na kitu ambacho anakifanya yeye.
뭐가 있니?
Lazima mpuuzi, ina maana wewe unahitaji kuwa famous au?
응?
가봐.
응?
가봐, 진짜 가.
Mimi kunguni, nikalie mbele, mpuuzi mkubwa. Unataka kuleta mambo ya ajabu? Umepewa sura ya superstar, unataka kuleta upuuzi wa ajabu.
아, 저 봐주니까.
Basi mwamba mshikaji wake alikuwa na mind kweli kweli. Anaona kama anataka kufanya upuuzi wa ajabu ajabu. Okay, tunatoka sehemu ile ya kina Donghi, tunakuja kipande hii hapa. Huyu bibi leo hii alikuja moja kwa moja usiku kabisa mpaka sehemu hii hapa ya maombi. Bibi rafiki yake na Baike alikuja mpaka hapa kwa huyu Buda. Akaandaa kila kitu kwa ajili ya kuweza kufanya maombi hapa chini. Tena akiwa ameandika karatasi, ninahitaji mtu wa tofauti lakini sura ile ile. Basi akawa naomba huku ameweka picha ya mwamba Jisoo pale.
이제.
Basi huku bibie kama kawaida yupo amelala, yupo anaiangalia tu ile picha. Bibie ametokea kumpenda sana huyo mwigizaji. Mwenzake kule yupo anamfanyia maombi. Mimi Mwenyezi Mungu, tafadhali naomba tusaidie kutupatia mtu wa tofauti lakini sura iwe ni ile ile. Maana rafiki yangu anaenda kufa, tafadhali afanye hata kitu ambacho hatuweza kukifurahia. Basi dogo akiwa amelala huku, yupo anaotaota njozi za ajabu. Bibi anapiga maombi tu huku. Anamhitaji mtu tofauti lakini sura iwe ile ile moja. Piga maombi kweli kweli usiku mzima. Piga maombi ya kufa mtu. Pale pale ghafla mshumaa ukaanza kutikisika.
Baada ya kumaliza kutikisika pale mwamba huko, kama ameshtuka hivi toka usingizini. Aelewe ni kama kuna kitu ambacho kimempiga, lakini bado hajatambua vizuri. Mwamba pale pale ghafla akajikuta tu ameinuka na kuweza kutoka huko na kuweza kuzurura kidogo kwenye daraja fulani hivi la Manzese pale. Kidogo akiwa anatembea hapa anakuta kuna simu ambayo inaning'inia tu hapa. Ina maana kuna mtu ambaye ametoka kuongea na hii simu lakini hajairudishia pale ambapo ipo. Sasa alihitaji kuipiga teke. Mwamba ndo kama DJ hazipo. Mambo yangu haya, nikute kitu nisipige pige teke. Labda sio mimi. Mwamba kaanza kuangalia hamna mtu yoyote ambaye ameona hii kitu, ikabidi achukue simu irudishe pale pale. Basi moja kwa moja ilikuwa ni simu ambayo wanasikiliza matatizo yako. Ghafla simu ilikuwa imeita pale. Bibi alipokea kama kawaida kazi yake.
입니다.
Nyuma ndiyo ni Operator Life Line. Vipi, kuna kitu gani ambacho tukusaidia? Sema ina maana hapa ni kama una matatizo yote ya maisha yako unaweza ukazungumzia hapa.
힘든
선생님,
Nikipiga tu naweza nikazungumzia matatizo yako.
안 들리?
Anasema mheshimiwa, samahani, nashindwa kukusikia vizuri, naomba ongea kwa sauti kubwa. Sasa tatizo ni kwamba nina mambo mengi sana ambayo ninawadhia.
해서 했네요.
Kwa hiyo nilikuwa nauliza kwamba nikikupigia hapa, bibi akasema vipi, utakuwa unapitia wakati mgumu kweli kweli. Tafadhali naomba ongea kwa usahihi ili niweze kukuelewa.
제
Akamwambia kikweli mimi ninachukia sana sura yangu.
네, 선생님.
Akasema wewe mheshimiwa,
든 자신의 외모에
kila mtu hajiamini na muonekano wake.
지서로
Lakini mtu kama Jisoo huyu at least naye yuko perfect. Nadhani moja kati ya watu ambao wachukii sura yake. Sasa ametaja jina la mtu ambaye anachukia akifananishwa naye. Kudadadeku soka hapo hapa fiofiki hivi. Unaniletea mambo ya kipuuzi. Yaani mtu huyo huyo ambaye namchukia unakuja kuniletea mambo ya ajabu. Puuzi wakubwa nyie. Sijui kwa sababu gani hata nimepiga simu hapa. Namchukia kweli kweli huyo Jio, sijui Jisoo namuita huyo mpuuzi kama anavyojiita yeye mwenyewe. Mpuuzi mkubwa. Bibi akasema samahani aisee, nitakuwa nimekufanya uchanganyikiwe. Akasema ni upuuzi, unawezaje kumtaja yani? Unajua ninachukia kwa sababu ninafanania kila kitu na huyo mwamba. Bibi akashtuka, unasemaje? Unafanania naye kila kitu yani?
내가 그놈의
Anasema yani Mungu wangu, maisha yangu yamekuwa magumu na nashindwa kuyapenda kabisa kwa sababu ninafanana na huyo mwamba.
그러니까
Anasema kwa hiyo
지서루를
unachukia sura yako kwa sababu unafanana na Jiwon Jisoo huyu huyu. Mwamba kujibu.
아, 화내서 죄송.
Akamwambia yeye ni kweli, lakini naomba mnisamee, naenda kukata simu. Bibie na anamtafuta mtu anayefanana na huyo mwamba ambaye anaitwa Jiwon Jisoo. Na amekuja mwamba, kuna mwamba amepiga simu hapa. Kidogo anajaribu kucheki pale, anashindwa kuipata sura ya mwamba. Aliweza kuangalia pale katika CCTV kamera. Bibi akawaza, akaona ngoja nisipoteze chance, ikabidi akimbilie mpaka hiyo sehemu. Dada, kwa nini nafanya mambo ya ajabu kama haya? Ikabidi afike mpaka kipande hii hapa. Bibi amefika hadi hapa, mwamba bahati nzuri alikuwa bado hajaondoka. Ni maombi ya mwenzake kule kama ametimia hivi. Bwana we. Kufika bibi si ndo anamwangalia mwamba udogo. Vile vile copyright, yani hakuna kitu yoyote ambayo inaenda vibaya. Bibi alidata kinyama yani. Haamini kabisa kitu ambayo anaiona kipande hiyo. Alafu anahisi kama mwamba amempiga jicho, amemkonyeza hivi.
지서루.
Hatari kinyama mzee. Mungu wangu. Mwamba kashtuka. Puzi mkubwa ananiita jina tena la msanii huyo. Bibi amedata sasa. Yesa, kama kawaida. Mimi nasema hii ni nafasi yake nzuri ya pili. Kama kawaida tufuatilie nafasi ya tatu. Moja kati ya kitu bomba kwelikweli, fupi tamu, mimi nasemaga. Yesa, mimi nasema sina la ziada. Na ni moja tu kati ya matukio ambayo yatafuata baada ya kipande hii hapo. Bibie vipi?
Tafanikisha kumwomba huyu mwamba aweze kudate naye, mimi naye hatutambui. Mimi nasema sina la ziada zaidi ya kusema Emmanuel, tusubirie nafasi inayofuata. Yedha, thank you Jesus Christ.